Naona unafanya vitu vingi sana kwenye himaya yangu na ukizania kuwa mimi sifahamu chochote. Unatakiwa utambue kuwa hakuna kitu naweza kufanya kwenye hii himaya mimi nisijue. Umeniambia kuwa unapenda mabinti wa himaya hii, kumbe lengo lako lilikuwa ni kumfuata Nyanzige, si ndio? Nikwambie tu kuwa natambua kuwa una mahusiano na Nyanzige na kitu ambacho nilishakukataza. Sijajua una lengo gani. Mimi kwenye himaya yangu sihitaji kijana ambaye anaenda tofauti na mimi. Huyo unayemfuatilia wewe, nilikuambia kuwa nilishamfukuza kwenye hii himaya kwa sababu alikuwa anaenda tofauti na mimi ninavyotaka. Sasa kuwa makini kwenye hii himaya.
Chifu, nashindwa kuelewa unazungumzia nini, kwa sababu mimi sina kitu chochote ambacho mimi nakifanya chifu wangu. Kwa nini unanifikiria vibaya lakini?
Ubinadamu wako na mimi ni vitu viwili tofauti. Sisi tumepewa upeo mkubwa wa kutambua kila kitu ambacho wewe unaweza kufanya, na ni kwa haraka zaidi. Nimegundua kuwa una mahusiano na Nyanzige. Mimi kukusaidia kwangu kwenye hii himaya ni msaada tu, na naomba nikuambie kitu kimoja. Una bahati kubwa sana, kwa sababu ungekuwa umeshapoteza maisha. Kwenye hii himaya huwa sipendi mtu aende tofauti na mimi ninavyotaka, na ndio maana nilikuita mwanzo nikakupa maelekezo ya kuishi kwenye himaya yangu. Sasa basi, naomba uwe makini. Unatakiwa ufuate kila kitu ambacho mimi nakwambia. Unanielewa? La sivyo
Leo nimekuwa wa kwanza kufika mahali hapa, ikiwa kila siku mimi ndo nakukutaga wewe, afu nakuona ni mtu mwenye wasiwasi. Kuna shida gani?
Ni kweli Nyanzige, lakini mimi mwenyewe nashindwa kufahamu imekuwaje na imewezekanaje, kwa sababu mimi nahisi na nasema hili swala, kuanzia leo mimi na wewe itakuwa ndo mwanzo na mwisho kukutana mahali hapa, kwa sababu chifu ameshafahamu kila kitu ambacho kinaendelea kati yangu mimi na wewe. Kwa hiyo mimi sitoweza kumpinga chifu hata mara moja. Sitoweza tena kukutana na wewe hapa Nyanzige.
Unanipenda? Unanipenda?
Ndiyo, mimi nakupenda.
Asante. Mimi naomba nikwambie kitu na nikutoe wasiwasi. Mimi nilijua kama chifu lazima angejua, kwa sababu yeye ni kiumbe wa ajabu. Sijashangaa chochote, ila kuna wakati unaweza ukajiuliza maswali mengi sana na usipate majibu ya maswali yako. Kuna wakati mimi huwa sieleweki, lakini najua kitu gani nafanya. Huyo chifu unayemzungumzia mahali hapa sio mwema hata kidogo.
Kivipi Nyanzige?
Huyo chifu tunayemzungumzia hapa ni chifu ambaye alisababisha mauaji katika familia yangu, tena mauaji ya kutisha, ya kuumiza. Ni bora hata angewaua kwa kifo kingine chochote, lakini kwa kifo cha moto. Yeye ndo alionifanya mimi nikaishi yatima mpaka leo, na ndio maana siwezi kuwa na furaha katika himaya ambayo nimesababishiwa matatizo ya kifamilia. Ikiwa wao nawaona wanacheka, wanafurahi, mimi na maumivu. Nawezaje?
Nyanzige, pole sana.
Asante. Na kitu kingine usichokijua, katika hii himaya wana utaratibu wa kutoa kafara kila baada ya muda fulani ukifika, na hivyo walikuwa wanatafuta mtu wa kumtoa kafara.
Tageti yao ni wewe. Wewe ndio tageti yao.
Nini?
Na ndio maana anaonyesha upendo hali ya juu kwako. Chifu hajawahi kufanya kitu ambacho hakina faida kwake. Anafanya kitu kwa ajili yake. Ni mbinafsi. Ndio maana nikakwambia uondoke katika himaya ile haraka. Ni hatari kwa maisha yako, lakini unashindwa kunielewa.
Nimeshakufukuza kwenye hii himaya, lakini unaona bado kuna kitu nakitafuta. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Kitu sichokijua, mimi ndo nimehusika na kifo cha wazazi wako, na halafu tukasingizia kuwa wameungua na ajali ya moto. Kulikuwa hakuna moto wote uliotokea pale, ila hiyo mimi ndo chifu, na mpango wangu kwa sasa ni yule kijana ambaye wewe unamfuatilia. Namuhitaji yule kijana nimtoe kafara ili himaya yangu iendelee kuishi vizuri. Mizimu imependa sana damu yake, na nadhani natambua kuwa muda wa kafara wa himaya hii umefika. Kwa hiyo ni lazima nitoe kafara.
Nililijua hilo toka mwanzo, na ndio maana damu zetu hazijaendana. Kila anayeua kwa upanga na yeye atakufa kwa upanga. Hata ukinipoteza leo, watazaliwa maelfu kama mimi na watakuja kuangamiza hicho kizazi chako.
Mimi nikwambie pia, nitakuangamiza na wewe, kwa sababu unajaribu kufuatilia kila kitu ninachokifanya. Ngoja nianze na swala la kafara. Nikishamaliza nitafata na wewe. Ni lazima nikuangamize.
Na mimi nakuhakikishia ulilopanga hutolitimiza. Hii itakuwa tofauti na miaka yote ya nyuma iliyopita.
Ni siri nyingine tena unaiona. Sasa basi, naomba uendelee kutunza siri hizi kama tulivyokubaliana. Nadhani unanielewa.
Huo ndo ukweli, na siku zote ulikuwa unataka kujua ukweli wa chifu.
Na isitoshe usilolijua, Nyanzige ni mdogo wako.
Na mimi nilihusika pakubwa kwenye ile ajali ya moto kumuokoa Nyanzige na kumpeleka katika nyumba ya wanaimaya mmoja.
Na yote hiyo ilikuwa ni mipango ya chifu. Na mpaka hivi sasa tunavyoongea, chifu ameshamwangamiza Nyanzige.
Na mimi licha ya kukupa ukweli huu, najua siko salama, ila nashukuru kwa kukupa ukweli huu, moyo wangu utakuwa na amani.
Hali ya himaya imechafuka sana na kila mtu anaishi kwa wasiwasi sana sasa hivi. Na hii yote kwa sababu muda wa kafara umefika na chifu anahitaji kumuua yule mwanadamu, na asipomuua yule mwanadamu inabidi chifu afe yeye, kwa sababu chifu amekaa katika himaya pasipo na ridhaa ya wanaimaya pamoja na mizimu.
Ndauli.
Ahave. Ama kweli sio ulijua sana usiku wa giza. Anadhani anapendwa na kila mtu. Acha ng'ombe anone kwa ajili ya sherehe.
Ila tuwe makini sana, kuna leo na kesho, unaweza ukafa wewe au mimi.
Nilikuamini sana na nikakupa siri kubwa za himaya hii na siri zangu pia, lakini umekuwa tofauti. Siamini kuwa umekuwa kijana mpumbavu kiasi hichi. Yaani unatoa siri za himaya yangu, alafu isitoshe umeenda kutoa siri kwa adui yangu. Ulikuwa unamaanisha nini? Lengo lako himaya yangu iteketee, si ndio? Yaani umetoa siri ambazo hata mimi hujawahi kunipa. Hivi wewe ni kijana wa aina gani? Nadhani umependa kuwa kifungoni kwenye hii himaya, si ndio eh? Nauliza, si ndio? Sasa basi, muda wako umefika. Siwezi kuvumilia juu ya hili. Ni lazima nikuangamize. Pumbavu!
Hizo nguvu ulizokuwa nazo zisikudanganye. Usizani kuwa utaweza kupangua mipango yangu. Mimi mpango wangu uko pale pale. Ni lazima nitekeleze jambo langu. Sikiliza nikwambie. Usizani kuwa kama nipo peke yangu ukazani ndo utaweza kufanikisha jambo lako. Hauwezi kufanikisha juu ya hili. Na huyo uliyemtuma tayari nimeshamwangamiza. Kwa sasa ukae kwa kutulia.
Acha kujidanganya chifu. Acha kujitamba. Nisikilize. Hata hicho kiti ambacho umekalia sio kwa ridhaa wana himaya, bali umejichagulia mwenyewe kumiliki wana himaya hii. Sasa wewe unajua mimi nifanyia mambo mangapi? Chifu, mnajisaulisha. Haukumbuki kwa vitendo ambavyo mimi nifanyia? Mmewateketeza baba yangu na mama yangu na mkaona haitoshi na mdogo wangu pia. Hivi mnajua mimi sifahamu eh? Au mnafikiria mimi siumii? Sasa basi, niko hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi na ninakuahidi sitokuacha mzima.
Hapo sasa ndio umenifungua masikio. Kumbe ndo maana mambo yangu yanapinda pinda. Kumbe bado nina sumu nyingi katika hii himaya. Asante kwa kunijulisha hili. Ila nikwambie, ni lazima nitafanya ninaloliweza, kwa sababu siwezi kukubali mimi nikapoteza uhai wangu aliyakuwa mtu ambaye namhitaji yupo. Lazima nitoe kafara, niendelee kuwa chifu wa himaya hii. Hii nafasi nilikuwa naitamani tangu nipo mdogo, na ndio maana baba yangu alinikabidhi hii nafasi.